Alizeti nyingine najua hii hamjawahi kuiona, sawa? Hii alizeti hamjawahi kuiona. Hii ni alizeti ambayo hailiwi na ndege. Hailiwi na nini? Ina miba inayolinda ndege asiweze kushambulia. Kwa hiyo niwaombe sasa, kwa kuwa jambo hili mnaona serikali imelibeba, ndio maana Nyihita Sunflower wanashirikiana na halmashauri ya wilaya ya Rorya, na nimpongeze sana mkurugenzi kwa namna ambavyo anatoa ushirikiano mkubwa hadi kutoa wataalamu, na serikali imeandaa wataalamu kila kata, tuna wataalamu wa kilimo. Kwa hiyo tunaamini watashirikiana nasi na wakulima ambao wako kwenye kata hii. Kwa misingi hiyo, nendeni mwambie wazazi, lile tatizo la ndege sasa hivi tiba yake imekuja. Tunalima alizeti ambayo hailiwi na nini? Na ndege, na mbegu zipo zinapatikana Nyihita Sunflower. Kwa hiyo mzazi yule ambaye anapenda kulima zao la alizeti atawasiliana na sisi ili aweze kupata mbegu kwenye msimu unaokuja, msimu mdogo wa mwezi wa 9 wa 10, tuweze kulima zao hili la alizeti. Hili hata ng'ombe hagusi, sawa? Na lina mavuno mengi na lina mafuta ya kutosha. Sunflower oye! Si mnaona Nyihita Sunflower hadi inatoa ajira kwa vijana? Kwa hiyo na nyinyi mhakikishe mnasoma, mnaelewa, tuingie shambani, sawa? Wangapi watashirikiana na sisi shambani? Wow! Nendeni mkapeleke hiyo habari, sawa? Mmemwona mtoto wa mkulima na mkulima mwenyewe aliyekuwa masikini sasa hivi ni tajiri. Si na nyie mnaenda kufanya mapinduzi ya kutoka kwenye masikini mnakuwa matajiri? Wangapi wanatamani kuwa matajiri? Hongereni sana, hongereni. Tumekuja na mkakati wa mazao ya kibiashara, mazao 6. Zao la kwanza ni zao la alizeti ambalo kiwanda cha Nyihita Sunflower ndio wanunuzi wakuu wa zao hilo. Zao la pili ni mbaazi. Wangapi wanafahamu mbaazi? Mbaazi nayo sokoni inahitajika sana, na sasa hivi tumekuja na mpango wa stakabadhi ghalani, kwa hiyo soko ni la uhakika. Zao la tatu ni zao la dengu. Wangapi wanafahamu dengu? Zao la nne ni zao la maharagwe. Wangapi wanafahamu maharagwe? Zao la tano ni zao la mahindi. Wangapi wanafahamu mahindi? Si mnayaona yako hapo karibu? Mnayaona? Jamani, mnayaona? Na mnajua namna ya kuyalima? Kwa hiyo haya mazao yote tuliyokuja nayo ni kwa ajili ya kuinua uchumi wa familia zetu.
Ukweli ni kwamba wilaya au halmashauri tumekubaliana kushirikiana naye kwa sababu anafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo sasa tuko hapa kuwasaidia na kuwapa elimu nyinyi kama wanafunzi. Tunaposema kilimo biashara ni nini? Kilimo biashara kina maana mbili, sawa? Kilimo biashara unaweza ukawa unalima mazao ya chakula kama mahindi, lakini ukalima mazao hayo kwa wingi, sawa? Ukatumia nyumbani kama chakula, lakini baadaye ile inayobaki unauza wapi? Sokoni, na unapata hela kwa ajili ya matumizi mengine. Hicho ni kilimo nini? Lakini pia kilimo biashara unaweza ukalima mazao ya biashara kama alizeti, mbaazi na mazao mengine kama hayo. Maana yetu ni nini? Maana yetu ni kwamba ili uweze kufanya kilimo biashara lazima uzalishe kwa wingi, sawa? Sasa unazalishaje kwa wingi kama haufati kanuni za kilimo? Kwa sababu kitu ambacho kinatupa shida sana wakulima wengi katika wilaya yetu ni kutofata kanuni bora za nini? Za kilimo, sawa? Sasa kama wanafunzi ambao kesho na kesho kutwa mnamaliza masomo yenu, mnaingia sokoni, mnaingia mtaani, mnatafuta ajira. Sio kila mmoja hapa atamaliza apate kazi, sawa jamani? Tunawafundisha hivi ili hata ukimaliza shule hapa unaweza ukafanya kilimo biashara na ukajiajiri na ukawa tajiri, ukapata pesa na ukaendesha maisha yako bila kuwa kwenye ajira ya serikali.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Yusto, kidato cha 4 kutoka Mirare Sekondari. Tumepata elimu ya kuhusu yani upandaji wa alizeti. Huko zamani tulikuwa hatuna hiyo elimu hapa shuleni kwetu, lakini kwa sasa hivi tumeipata, tumeletewa na idara ya kilimo kutoka wilayani. Tumepata, tumeelimika zaidi kuhusu elimu ya kupanda alizeti mazao, yani kilimo biashara, ambapo huko zamani tulikuwa na kilimo cha alizeti, yani alizeti ambacho tulikuwa tunakilima Kilikuwa kinashambuliwa na ndege, lakini kwa sasa hivi wataalamu wamekuja na mbegu nyingine ambayo hailiwi na ndege, yaani ina ile mwiba ya protect ili isiliwe na ndege, hata ng'ombe hawawezi kula hiyo mbegu. Sasa wito wangu kwa wazazi ni kwamba mimi ningependa tu kusambaza yani ushauri wangu kwa wazazi kwamba waende kwa wataalamu labda wilayani kununua ile mbegu ambayo haishambuliwi na ndege ili waje wapande, na ushauri zaidi kutoka kwa Wizara wa Kilimo ili wapate ile elimu hata ya upandaji. Sambamba na hilo watapata elimu zaidi ya hapo, yani kuhusu upandaji, uvunaji au kuilinda, hata ile madawa ya kunyunyizia wakati inakuwa watapata maelezo zaidi. Kwa hiyo mi wito wangu kwa wazazi ni kwamba waende wakapate ushauri kwa afisa elimu kilimo wilaya au kata. Na hata hivyo waliotuletea hii program wanaendelea kulisambaza hata mtaani, wazazi wengi wahudhurie ili wapate nini.
Asante sana, mi naitwa Mariam Julius Oruko kutoka shule ya Milale Sekondari kidato cha 4. Tunawashukuru sana Kilimo Biashara, maana mmetusaidia. Tulikuwa tujui kwamba baada ya shule kuna wengine wanaweza wakaendelea na elimu na pia kuna wengine wanaishia kidato cha 4. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi pia hapo tunaweza tukajiajiri kwa kupitia kilimo. Mmetusaidia katika shule yetu. Pia katika shule yetu tulikuwa na eneo dogo, lakini kwa sasa hivi nadhani tutapanua eneo letu kwa ajili ya kilimo ya alizeti na mazao mengine. Tunashukuru kwa hilo. Ushauri wangu, na shauri walimu walioko katika mashule mengine, kwa mfano mkuu wa shule, mpanue maeneo kwa ajili ya kilimo. Pia kwa sisi wanafunzi tunajifunza, ili baada hapa kuna wanafunzi hatuwezi tukaendelea na shule, tunaweza tukapanua biashara yetu ya kilimo ili tusaidie katika maisha yetu mengine ya baadaye.
Naitwa Mwalimu Kirunga Shara, ni mwalimu ambaye ni afisa elimu kata ya Milale. Nishukuru sana ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Rorya, lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa Nyihita Sunflower kwa kufika kata ya Milale kuzungumza na walimu na wanafunzi na kutoa elimu ya kilimo biashara. Kwanza tumefurahi sana, lakini pia kwetu sisi imekuwa ni fursa ambayo sasa tunakwenda kukiandaa kizazi cha baadaye kiweze kujua na kuthamini kwamba kuna maisha mengine nje na ajira, kwamba ajira zipo pia kwenye kilimo. Lakini pia wito wangu mwingine sasa, sisi wana Milale ni ahidi tu kwamba tunakwenda kulichukua swala hili kwa uzito wake, na tutakuwa na mashamba darasa, mashamba mazuri, mashamba makubwa kwa ajili ya haya mazao yote ikiwemo alizeti, ikiwemo mbaazi na maharage kwa kuanzia. Lakini niseme tu kwamba elimu hii pia iendelee kutolewa, lakini pia niombe wataalamu wa kilimo ndani ya kata na halmashauri kwa ujumla watutembelee na kuja kutupa elimu juu ya ulimaji na utunzaji wa mazao.